Mimi nitampa milioni 1. Kwenye familia yake huyu baba, watoto wake hawana baba mwingine isipokuwa huyu. Kwenye familia yake huyu ni 100%. Huyu akikwama, familia yake imekwama 100%. Kilichompata huyu kinaweza kukupata hata wewe. Huyu hakutaka kuwa mlemavu. Nimeona anabebwa kupandishwa kwenye ngazi pale. Kama binadamu imeniuma. Inaweza kumtokea yoyote wakati wowote kwa sababu naishi. Tunachoweza kufanya kidogo, hatuwezi kumrudishia mwili wake ukawa kama alivyokuwa miaka 18 iliyopita. Tunachoweza kufanya ni kumwonyesha upendo. Kila anachostahili tumpe. Hata kama kiko mbali, basi tukisogeze kwa haraka tumpatie, aweze kutabasamu kama watu wengine. Hicho ndicho Mungu anafurahi kumuona, kwamba tuwape tumaini watu wetu wenzetu. Na mimi nataka niwaambieni watu wa Kiwira, nitakuwa wa mwisho kuona mateso ya mwanadamu mwenzangu, tena Mtanzania mwenzangu, tena aliyeyapata sio kwamba alikuwa anaiba akaumia, hapana. Alikuwa anatoa leba yake, kazi yake, ili tupate faida, tuweze kupata kodi kwa ajili ya kuendesha nchi hii.